Naam, suala nyingine anasema mwenye kuuliza, kuna baadhi ya mabenki ambayo yamefungua matawi yao ya mabenki ya Kiislamu ikiwa ni idara ile ile ya benki inayoendesha hayo matawi ya Kiislamu. Swali langu, je, kuna uhalali au kujuzu kuchukua mikopo kwa aina hii ya mabenki kwa kuogopa kutokuingia kwenye riba bila ya kujua? Jawabu ni kwamba mabenki ambayo yamefungua kama wanavyosema, yani matawi ya Kiislamu ndani yake, japokuwa idara ni ile ile, basi kwa kweli kikawaida muamala zote za kibiashara zinazofanywa na mabenki ya Kiislamu au matawi ya Kiislamu katika mabenki mengineyo, basi huwa zinaangaliwa na bodi maalumu ya wenye ilmu ya kisheria, na miongoni mwa wajumbe wa bodi hiyo ni mashehe katika maktabi ya ifta au ofisi ya fatwa hapa Oman. Kwa hivyo muamala zao inakuwa zinazingatiwa kisheria, na kwa ajili hiyo hapana neno, wanasema wenye ilmu, yani kushiriki katika miamala inayotokana na benki hizi au matawi ya benki hizo ambayo ni ya Kiislamu, ingawa benki zenyewe aslan ni za kibiashara, lakini matawi yao ya Kiislamu yanatarajiwa kwamba yanafuata yani hukumu za kisheria, kwa sababu miamala hiyo ya kibiashara inapitiwa na bodi ya watu wa sheria wakiwemo wajumbe kutoka katika ofisi ya fatwa. Lakini hapa yeye ametaja mikopo. Tunapenda kunabahisha kwamba hapa katika mabenki ya Kiislamu au hata hayo matawi ya Kiislamu hawatoi mikopo ya pesa moja kwa moja. Wanalofanya wao ni biashara. Kwa maana mtu kwa mfano anataka kununua nyumba, basi wao wanamnunulia hiyo nyumba, halafu kwa maana wananunua wao kwanza katika akdi baina yao na muuzaji. Wakishaimiliki ndio wanamuuzia huyu aliyekuwa anataka benki imnunulie hii nyumba, wanamuuzia katika akdi nyingine ya mauziano baina ya benki na huyu mnunuzi. Kwa hivyo inakuwa ni kuiuza kwa mkopo kwa huyu mnunuzi, na bila shaka mtu anapouza kitu kwa mkopo ana haki ya kuongeza bei kuliko lau angeiuza kwa pesa taslimu au kwa thamani taslimu. Kwa hivyo huo ndio muamala unavyofanywa. Hata gari basi benki inakuwa inainunua kwanza, halafu wakishamaliza akdi ya kununua baina yao na mwenye kuuza gari, wanamuuzia huyu ambaye anaitaka gari hiyo kununuliwa na benki, wanamuuzia katika akdi nyingine kwa mkopo, na kwa hiyo wana haki ya kuongeza bei kwa vile wanauza kwa mkopo, sio kwa thamani taslimu. Kwa hivyo kumbukwe kwamba hapana mikopo ya pesa kwa pesa, hiyo bila shaka itakuwa ni riba pakiwa pana ziada. Lakini wao wanafanya biashara ya kumnunulia mtu kile anachotaka kununua, kisha baadaye wakamuuzia kwa mkopo, au hata nyumba kumjengea, wao wanaingia katika mkataba na contract au contractor, halafu tena wanamlipa huyo contractor, kisha wao wanakuwa wanamuuzia huyu mtu au wanamkodisha, lakini kwa bei ambayo yeye akiwa atailipa kwa miaka fulani, basi itakuwa kishanunua share ya benki katika ile nyumba, na kwa hiyo baada yake inabadilishwa mulkia ya nyumba, inakuwa ni yake yeye mwenyewe. Wallahu aalam.